Kwetu.
Tumaini langu ni kwamba umzima wa afya. Karibu, hii ni Kwetu Wasafi TV. Ilesheni vitu vingi vizuri na vitamu kwa ajili yako. Yes, tunasema kwamba Januari haina kufeli, 2020 ni ushindi tu. Oh, kuna malalamiko kwamba Januari ngumu, lakini Mwenyezi Mungu anatuletea baraka na neema ya mvua kama hii katika jiji la Dar es Salaam. Hata wale ambao wako nje ya jiji wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kilimo, ili mradi tuweza kufanya mambo mawili matatu kwa sawa na mambo yakaenda namna hadha kwenye swala zima la kujipatia kipato cha halali kwa njia mbalimbali na haswa kilimo kupitia kipindi hiki cha mvua. Tuna mbeleko, tuna ngedembwe, bila kusahau kungwi. Fatwa binti Abdullah ni tandimu mkata shombo ama kungwi, unakuwa haujakosea kama ilivyo ada na kawaida. Behind the camera anasimama Salum Maganga. Yes, na moja kwa moja acha nikupeleke kwenye mbeleko. Kuna nilo kwenye mbeleko, nikwambie kwamba tuliweza kuifunga safari mpaka maeneo ya Goba na kwenda kumuona mtoto. Mtoto huyu ana matatizo na matatizo alionayo binafsi yangu yalinitesa kama siku niumiza. Twende tukajue kinagobaga kwenye mbeleko kunani.
Ni mama wa mtoto Glory Adam Gilbert wa kike mwenye umri wa miaka 5 ambaye amezaliwa akiwa na matatizo ya mifupa laini, hali iliyopelekea kushindwa kukaa, kutambaa na hata kuongea.
Ila ana shida toka alivyozaliwa, akawa ukafikia ule muda kukaa na kutambaa akai, kutambaa atambai. Nilikuwa na mume wangu kabla sijamzaa mtoto, tulikuwa tunaishi wote na alifahamika kwetu, anaitwa Adam Gilbert. Baadaye nikakuishiishi nikapata ujauzito. Tulianza kliniki tukiwa na miezi 3. Tulikuwa tunaenda wote kliniki kwa sababu naye alikuwa anapenda masuala ya kliniki. Maana nilikuwa nilipoanza kwenda kliniki mimi tukahamasishwa kwamba kila mjamzito aje na mume wake. Kwa hiyo nikaenda kumwambia mwenzangu, akukataa, aliona tu jambo jema. Tukaanza kwenda kliniki wote, kila ninapopangiwa tarehe tukawa tunahudhuria wote bila shida. Na hata kwenye masuala ya vipimo tulikuwa tunaenda kupima wote, wala kusumbua chochote. Kwa hiyo kipindi naendelea kumnyonyesha mtoto akawa amelia kwa sauti kali. Alivyolia kuna nesi ambaye alikuwa anaendelea kutoa huduma za chanjo akaniambia, Mariam simama, mbona mtoto amelia kwa sauti kali sana? Nikamwambia kweli hata mimi mwenyewe namuogopa, maana amelia kwa sauti kali, hata kumnyonyesha tena naogopa. Akaniambia simama. Nikasimama, tukiwepo mimi na yeye huyo sister, tukaenda kwa dokta. Tulipoenda kwa dokta, dokta akasema mbona mtoto tena hata macho afumbui? Akawa amechukua mashine kumpima mtoto, akaona kwamba hata pumzi yake kupata mtoto ni shida, akawa amefumba macho, mdomo akawa afumbui tena, amefumba. Kwa hiyo ndo akaingizwa tena ICU. Kwa hiyo pale sikuweza kupata huduma za uzazi zozote tena, na maisha kurudi nyumbani akawa ameishia hapo. Tulipofika ICU akawa anaendelea kutibiwa mtoto, lakini baadaye nikajaribu kuwauliza madokta shida ya mtoto ni nini, maana alikuwa tupo vizuri na akawa amelia ghafla. Hata mimi mwenyewe pia ikanitisha, akaniambia kwamba mtoto amepatwa na degedege. Kwa hiyo nikawa natibiwa pale ICU, tumekaa Sinza, hali ya mtoto bado haikuwa nzuri sana. Tukahamishwa Mwananyamala. Mwananyamala imekaa kama miezi 2, bado mtoto hali inazidi kuwa mbaya. Walikuwa wajitahidi kumtibia, lakini kwa kweli hali ilikuwa bado haiwezi ikawa nzuri kwa sababu ya ugonjwa ambao umemuingia mtoto, unaonekana umekuja kwa kasi sana. Kwa hiyo wakawa nakuja madaktari wananikamua maziwa, wanampelekea mtoto. Kwa hivyo hivyo matibabu yakawa yanaendelea. Mwisho wa siku nikaambiwa mtoto wako anafumbua mdomo, nikafurahia, nikasema asante Mungu. Nikakaa tena kama wiki kadhaa mbele, nikaambiwa mtoto wako amefumbua macho. Hivyo hivyo nikawa naendelea tu kumshukuru Mungu. Tumekaa muda mrefu sana Muhimbili, lakini matatizo yale kidogo yakawa yameisha na yamepungua, na madaktari hatimaye siku akaniambia unaruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini kabla sijaruhusiwa Muhimbili kurudi nyumbani, ndo babake akawa amefariki. Kwa hiyo nilipotoka pale Muhimbili kurudi nyumbani, akaniambia huyu mtoto hatakiwi umbebe wewe kutokana na hali yako sio nzuri, hata kama tumekuruhusu kwa ajili tu ya mtoto hawezi kuendelea kukaa humo wodini. Kutokana na hali ya mtoto kidogo ni afadhali, kwa hiyo wewe ukapate nafuu nyumbani. Kwa hiyo nikawa nimepewa dawa baadhi, nikarudi nikawa naenda kutumia nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani kule Bunju, nikawa sina ule msaada wa karibu, na mimi ndio nimetoka kujifungua. Nikawa nimefanyaje, nimeondoka nimeenda zangu mkoa kwa mamangu Songea. Nilivyoenda Songea nimekaa wiki ya kwanza tu, yani wiki ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya pili mpaka ya tatu, mpaka kwenye siku 4 5, mtoto wangu akawa analia toka asubuhi mpaka usiku. Mimi pale tena baada ya kuona mtoto analia tu ile atoka asubuhi mpaka jioni, majirani anakuja anabembeza, lakini inakuwa ni shida.
Mimi mwenyewe namchukua nambembeleza, nafikia kipindi watu wanabembeleza mpaka hata na wenyewe pia wanachoka. Nakuwa nabembeleza huku nakula, nasimama huku nakula, mbembeleza hivyo hivyo, mradi tu mwanangu angalau kidogo atulie, lakini ikawa imeshindikanika. Nilivyoona hiyo hali nikaona sio hali ya kawaida. Maana nimekuja kidogo pumzika kwa mama, lakini bado tena naibuka mambo mengine. Nikawahi kwenda hospitali moja inaitwa Pelamio Songea. Nilivyoenda kutoa taarifa pale, wakamwangalia mtoto akasema, mtoto mbona ana shida? Na hii shida si hapa hatuwezi. Hii shida ya kulia sio shida ya kawaida. Kwa hiyo sisi tutakupa referral uende urudi na Muhimbili. Kwa hiyo nilipofika pale tena nikaangalia upande wa mume wangu, mimi msaada hawana. Kwa kweli kama bibi yake alikuwa bado hajafariki, lakini alishamkataa. Amesema siwezi kuwa na mtoto mzoga na siwezi kuwa na mtoto wa design aingie kwenye nyumba yangu. Hata kumuona alikataa kabisa, kumuona macho yake huyo mtoto, hata kumuona tu hivi kwa sura alikataa. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa nahangaika mimi na mzazi wangu. Kwa hiyo nilipokuwa kule Songea sasa hapa nimepewa referral. Kwa hiyo baada ya hapo nilipofika nyumbani kwa kweli nilichanganyikiwa, kwa sababu ukiangalia mbele sina msaada, babangu mwenyewe ndio nilivyozaliwa peke yangu, kwa mama na dada zangu, lakini sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Ukiwa na mtoto kama huyu mtu kukusaidia sio kazi rahisi sana. Na mamangu ukiangalia umri umeenda, hamna uwezo kusema eti mama shika na huyu mtoto mimi nianze kunania, haiwezekani. Ikabidi mimi nimwage nguo zote kitandani. Mama ananiuliza, wewe kwani kuna nini, mbona umechanganyikiwa? Lakini nikamwambia mama, hebu naomba uniache. Na mtoto wangu mgongoni, lakini nikaamua tu nimwage nguo zote, begi langu nikamwaga nguo zote zote, viatu nikamwaga, nikatoka tu nje. Mama ananiambia kwani vipi, mbona umechanganyikiwa? Niambia hapana mama, sijachanganyikiwa, naomba uniache kwanza. Nikatoka nikaenda kuambia wasichana pembeni, jamani nauza nguo, nauza nguo. Tena nauza bei nani rahisi sana, nauza nguo jamani. Wakaja pale wengi wengi. Wakawa wamenunua zile nguo, wengine wananiambia sisi tutakopa tutakurushia. Wewe unaenda Muhimbili? Basi tutakurushia hela. Kwa hiyo wapo walionunua, wapo walionikopa, sikumbuki hata kina nani, hata sikumbuki kuja kuwadai madeni, lakini walinunua watu. Yani nilichokuwa najali mimi nipate nauli tu niondoke na mtoto wangu, sababu hali yake sio nzuri na niliambiwa hiki kichwa cha juu na cha chini havijakaza vizuri. Kwa hiyo nikabidi tena nisikae kwa muda mrefu ambako wao walikuwa wameshaniambia inabidi uondoke hata kesho. Kwa hiyo mimi nikajiongeza siku ya mbele kwa ajili ya kuuza zile nguo zinunulike nipate nauli. Kwa hiyo nilivyouza zile nguo na viatu vyangu, kwa hiyo nilibaki na nguo ambazo nilivaa tu mwenyewe kama ni gauni na ndala chini. Viatu vyote niliuza. Kwa hiyo pale nikapata nauli ilikuwa kama shilingi 50,000. Nilipopata 50,000 nikamwambia mama saa hizi ndo naweza nikakuhadisia. Nimeenda hospitali nimeambiwa inabidi niondoke na huyu mtoto nirudi tena Muhimbili ambako ni juzi tu nimefika pata sina muda. Kwa hiyo inabidi nauli sina. Kwa hiyo inabidi ndio mama ameniona nimeuza hizi nguo kwa ajili ya kupata nini? Nauli. Maana hata ningekwambia mapema si ajabu hata ungezimia, kwa sababu mwenyewe mama ni ana matatizo, ana moyo mkubwa umejaa maji, ni mtu mzima sana sasa hivi, hata macho uwezo ule wa macho sio wa kawaida. Kwa hiyo nikawa nimeuzauza, baadaye nilipopata 50,000 nikaenda stendi. Siku hiyo hiyo jioni nikaenda nikamwambia jamani, naombeni tiketi, ila naombeni tiketi ya dirishani na safiri na referral hizi hapa, naombeni msaada wenu. Kwa hiyo tulianza safari, lakini mimi njia safari ile haikuwa nzuri kabisa kwa sababu nilikuwa nikuzimia, naweza nikazimia hata masaa mawili matatu. Nashukuru Mungu nilikata tiketi ambayo nilikata siti ya pili, kulikuwa baba mmoja mtu mzima alikuwa anaelekea Mbagala. Tulipopanda tu tukaanza kusalimiana kama ni ndugu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa kama ndugu kabisa, ni kama tumetoka nyumba moja. Akaniambia mdogo wangu ukifika Dar es Salaam unaenda wapi? Nikamwambia naenda Muhimbili, mtoto anaumwa. Akaniambia kweli namuona anaumwa. Basi baada ya kuelezana hivyo akaniambia basi mimi nikishuka nitajitahidi, mimi nikishuka naenda Mbagala, ila kama unaenda Muhimbili nikutafutie taxi nikukabidhi uende. Haya, kwa hiyo mpaka tunafika Kibaha mimi nimezimia. Nimekaa tena sasa watu wakashangaa mtoto analia, yani njia nzima mtoto analia, mimi nimeinama tu hivyo. Sasa yule jirani yangu anajua labda amelala, mama yake anamchukua anambembeleza, lakini wapi wanatokea tu wengine anabembeleza hivyo hivyo. Nija kuzinduka ndio baba akaniambia hebu chukua panado kwenye ile sketi yangu, chukua na maji unywe, unaonekana upo vizuri. Nikamwambia nisipo vizuri hata kidogo, sio uongo. Kwa hiyo mpaka nafika mimi Ubungo Mataa, kwanza namuuliza baba, kwanza hapa tumefika wapi? Mimi mbona sipajui? Ananiambia kweli haupo vizuri, hapa tumefika Ubungo Mataa lakini tunakaribia Dar es Salaam. Nikamwambia asante, basi hamna shida. Naomba baba nikishuka unisaidie maana kwa kweli siko vizuri. Kwa hiyo mpaka tumeshuka pale na tumeshuka, baba ameita taxi ya kunipeleka Muhimbili, katoa shilingi 40,000 na akanipa namba zake za simu. Akaniambia endapo kama hujafika, si una simu nipigie. Umeona? Sawa sawa. Nikatoka hapa, nashukuru Mungu nikafika mpaka Muhimbili nikapokelewa. Nilipopokelewa wakaisoma, nilipofika tu pale, maana mara ya kwanza kipindi nimefika nikashangaa Muhimbili swali ya kawaida daktari akupokee leo wewe akae miezi mitatu minne akukumbuke tena. Lakini mimi nilipofika tu getini nikakutana na daktari ambaye alipokea mara ya kwanza. Kipindi hicho nimevimba miguu, nilikuwa sijiwezi hata kidogo sababu nilikuwa sijapata huduma ya uzazi. Kwa hiyo alivyoniona akaniambia Mariamu umekuja tena? Nikamwambia ndio dokta. Akaja akachukua barua nikatoa kwenye ile bahasha nikampa, akasoma, akasema kaa hapo nikuhangaikie sehemu zote za referral.
Afu upangiwe hodi. Kwa hiyo akanihangaikia yeye, akaja akaniambia twende mdogo wangu. Nikaondoka na mtoto moja kwa moja tukapewa hodi, akaanza kufanya matibabu. Alipofanyia matibabu akasema hii shida ni kwa sababu ya hiyo shida ambayo imetokea degedege ndio inamfanya mpaka afanyaje? Alie, na kwa sababu hata oksijeni amezitumia sana akiwa mdogo tu, amekaa sana ICU. Kwa hiyo kulia ni matokeo ya zile issue ambazo alikuwa anazitumia toka mwanzo. Kwa hiyo mimi nikasema sasa mnanipa msaada gani? Wakasema muache kwa sababu ameshafika hapa tutamsaidia. Kwa hiyo akawa amesaidiwa ile kulia. Nimekaa muda mrefu kidogo kama nusu mwezi. Nikapewa tena ruhusa nikarudi nyumbani. Sasa nilipotoka pale najiuliza naenda kukaa wapi? Umeona? Na mimi maisha huku ndo kidogo ile unaweza ukakaa hapa ukafanya hiki kikaenda tofauti na mkoani. Ikabidi niende kwa bibi Bagamoyo, lakini pia nilikuwa naabudia huko huko Bagamoyo kabla sijafika kwa mchungaji wangu. Mchungaji anaitwa Emmanuel Odo. Wakaja akanipokea kule, hivyo sikia tena nimerudi nikafika mpaka kwa bibi. Nilipofika kwa bibi pale nikawa sasa ni ususi, nafanya ususi na mtoto wangu mgongoni. Lakini maisha kwa bibi nasuka, bibi nikienda tu wani bibi anakuja anamwambia yule mnayemsuka anakusukia shilingi ngapi? Ambia 10,000. Kwa hiyo bibi anakusanya ndoo, anachukua, anapeleka kule. Ukimaliza kumsuka tu mtu anasema nishamaliza kuchota ndoo 15, kuna unga nishachukua pale kilo 2, kuna sabuni, anakupiga mahesabu. Ukianza kupeleka hizo hela lazima upeleke kwa sababu unakaa kwake bure. Umeona? Kipindi unakaa pale kwake bure, kwa hiyo na yeye anafanyaje? Lazima na wewe uwajibike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nikisambaza ile pesa ambayo nimepata kwa muda huo, kiukweli hata hela panado siwezi kuishi kubaki nayo kutokana na majukumu ya pale. Na mimi nilikubali kufanya kwa sababu sikuwa na jinsi, sikuwa na msaada wowote. Nasema nitakaa, japo nitakaa kwa muda, ipo siku nitatoka. Nikawa navumilia. Kweli akatokea shangazi yake huyu, akawa ananiita njoo, akawa ananisaidia kwa kuniibia. Kwa sababu yupo anti yake lakini kwa kweli hajiwezi. Ni mgonjwa, anatembelea ukuta. Anatamani sana maisha ya Glory asaidie lakini hawezi. Basi kwa hiyo ni kliniki yake ilianza Muhimbili ya kuchukua dawa mazoezi. Nilivyoona Muhimbili sielewi, unajua watu kama mtu una mgonjwa hauwezi ukalizika na sehemu moja. Ni kama Muhimbili nikaenda CCBRT. Kafanywa mazoezi CCBRT, baada hapo nikaona hapana, siende tu sehemu moja, nikawa naenda si Pemba na Lumumba, naenda huko Pemba na Lumumba, yale mazoezi ni ya mtu binafsi wa Pemba, lakini alikuwa analipiwa na shangazi yake ambaye ni dada yake na mume wangu mimi. Akawa anamlipia japo kiwiziwizi hivyo hivyo, siku zinaenda. Lakini mwisho wa siku na yeye alikuwa anafanya kazi, kazi ikatumbuliwa, akawa hana jinsi tena mpaka saizi, hata kibarua hana, atanisaidia kwa vipi? Hawezi. Kwa hiyo sasa mimi nikawa naenda mazoezi ya huku na huku, nikarudi tena Tegeta. Baada ya kurudi Tegeta nikafanya Tegeta, nikasikia tena mazoezi mazuri hapo Tanga, nikashangaza kipindi aishi Tanga, nikamfuata huko Tanga, nikamwambia njoo bwana Mama Glory wifi yangu, njoo tuangalie na mazoezi ya huku. Nikawa nafanyia YDSP pale kijiji cha miaka 21 Urupaki, nilikuwa nafanyia Laskazoni. Kwa hiyo nilikuwa nachukua vituo viwili kwa sababu nasema mazoezi kila sehemu nakwenda na tofauti. Sasa ili mwanangu kidogo awe katika hali ile angalau niende kote kote, ila nipishanishe siku. Nikaenda huko Jumanne, Jumatano napumzika, huku naenda Alhamisi. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Nimeenda lakini kidogo akawa ile mikono, maana kuna muda ilikuwa imeshika hivi ikawa inanyanyuka, inaweza kajikunja hivyo yani, lakini tofauti na siku za nyuma, maana hata nilipotoka Muhimbili masikio yalikuwa yameziba kabisa hivi kiasi kwamba hata hii mboni ilikuwa uioni. Basi nikawa nimeendelea endelea, nashukuru Mungu mpaka hapa alipofikia. Ni moja ya mazoezi na maombezi pia, maana nikisema ni maombi nani mazoezi tupu nitadanganya. Mazoezi na maombezi, na sasa hata mwenyewe najitahidi kwa sababu masuala ya chakula. Japo ni hali yangu ndo kama hivyo, lakini najitahidi sipo nyuma. Basi kufikia mpaka miaka mitatu minne mpaka leo, mpaka mwezi wa ngapi, mwezi wa 11 ndo mtoto wangu akawa amepata tena homa. Lakini sasa hivi nafanyia mazoezi Kawe kwa masista. Nilipofika kwa masista, nilipoanza kufungua faili kwa Kawe kwa masista, sister akaniambia unaishi na nani? Nikamwambia naishi peke yangu. Unakaa wapi? Nakaa Goba. Unakaa Goba eh. Kwa hiyo sasa kuhusu matibabu ya mtoto kama akiumwa nafanyaje? Nikamwambia yani nahangaika sana. Unafika kipindi unaenda hospitali dawa hakuna. Unatibiwa tu zile ambazo zipo pale, lakini ukitoka hapa labda unaweza kapima ukapewa dawa mbili, lakini nyingi zile ambazo zinaweza zikamsaidia antibiotics unaweza ukaambiwa ukanunue. Kwa hiyo akaniambia sasa subiri nikufanyie msaada wa bima. Akawa amenifungulia bima 50,000. Ndio ikawa inamsaidia huyu mtoto. Kwa hiyo nilivyorudi tu hapo kwenye nani huku Kawe, nikawa nipo hapa nafanya mazoezi hivyo hivyo, lakini nikaomba kwamba niwe naenda Jumatatu, Jumanne nisiende kwa ajili ya kuzunguka zunguka kujitafutia chochote kitu, kwa sababu mazoezi yoyote popote unapoenda lazima mazoezi ulipie, lazima dawa ununue, na dawa zake huyu anakunywa dawa kama aina 4. Anakunywa phenobarbital, anakunywa folic acid, anakunywa clonazepam, anakunywa kuna dawa fulani ambazo nimeandikiwa ni juzi tu ambapo amelazwa Muhimbili sijazi nini sana ndo anazokunywa tena huyu. Kwa hiyo ni kama dozi 4 na zote hizo inabidi uzinunue. Na zote zina gharama yake. Kama clonazepam kidonge kimoja 1900.
Phenobarbital ni nusu tembe inakuwa shilingi 1000. Kwa hiyo piga mahesabu kwenye folic acid, phenobarbital 1000 moja kila dawa. Alafu ukifika kwenye huku, ukifika kwenye ile dozi nyingine inakuwa kidogo ni gharama ambazo mtu wa kawaida huwezi ukazimudu. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ukifika kwenye matibabu shida, ukifika kwenye masuala ya maisha ya makazi ni shida. Ukiangalia kodi, huwezi ukamwambia eti kwamba mimi nimeishiwa kodi sina, sasa si mwenye nyumba hakuelewi mengine. Ila namshukuru Mungu mwenye nyumba huyu anakuwa kidogo ana hekima, kwa sababu nikimwambia sina nakuelewa. Hata nikiuma mtoto wangu akiuma, changamoto yangu mimi anaibeba. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ila bado kwenye masuala ya maisha makazi kwa kweli yananisumbua sana. Na mazoezi mtoto, dawa, ni kama tu nilipata mfadhili wa kumsaidia mwanangu. Kwa mfano maisha ya mazoezi, zile malipo ya mazoezi, dawa, ningeshukuru zaidi, yani zaidi kuliko hata unavyodhania. Kwa sababu hata unavyoziona hivi vifaa vyote nimenunuliwa na watu tu, wadada tu wamepishana na mimi wakanunulia hii standing frame. Standing frame hapa 500,000. Ukienda Muhimbili, ukienda CCBRT inauzwa 500,000. Ni wadada tu wameamua wajitolee kwa ajili ya Glory. Na hiyo itakiwa toka akiwa na mwaka mmoja. Pale mtoto ameshaweza kusimama simama, ile ndio haitakiwa hii stand, lakini ilikosekana kutokana na mazingira yangu mimi ninaoishi, nilishindwa kununua hiyo stand. Kwa hiyo amekuja kuipata akiwa na miaka 5.
Inamsaidia nini?
Hii hapa kwa ajili ya kusimama, yani kuweka uzito sehemu hizi na kumakanyagio ya nyayo haya. Umeona, awe anaweza kukanyaga kama binadamu wengine, kwa sababu alikuwa hawezi kukanyaga, alikuwa akimsimamisha anasimama hivi. Kwa hiyo ili aweze kukanyaga kama watoto wengine, kwa hiyo ndo kanunua stendi na kumwekea nguvu humu sehemu hizi na sehemu hizi na sehemu hizi. Sababu huyu ana shida sehemu ya uti wa mgongo. Hawezi kukani kama mti wa mgongo unakuwa haujakaza. Kwa hiyo ukimweka hivi anakosa balance, anadondoka. Ukimweka sema eti nimtest hata sekunde moja anadondoka. Kwa hiyo anakuwa hawezi kujimudu mwenyewe. Kwa hiyo akiwa amesimama hapa namweka mkanda hapa, namweka mkanda hapa, namweka mkanda humu. Kwa hiyo anakuwa anasimama hivi. Umeona? Kwa hiyo na hichi pia kwa ajili ya kukaa. Hizi sehemu huyu alizaliwa hazipo za binadamu, na binadamu wote inabidi azaliwe sehemu hii iwepo. Engo hii hapa. Wewe hakuwa nayo. Anatakiwa kiatu kirefu cha kuanzia kwenye nyayo mpaka sehemu hizi za paja kwa ajili ya sehemu hizi za goti hazijakaa vizuri, mishipa yake ya huku. Ile mishtuko anayopata na mishipa ile ambayo bado haijaweza kunyoka wenyewe, inabidi inyoka vile viatu vyenye chuma. Inaanzia huku mpaka hapa anavishwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Changamoto yangu jamani sio ndogo, ni kubwa. Nyinyi wenyewe watazamaji mnajua. Maana toka nipo Muhimbili hakuna ndugu, hamna nani zaidi ya babangu mchungaji na kanisa. Gharama zote asubuhi na mchana. Huyu namuona ndo babangu ambaye ananilea kiroho, lakini pia ni babangu. Mimi naona ni babangu. Hata saa nyingine nikikaa naye namwambia wewe sio babangu mchungaji, bali ni babangu. Kwa hiyo ni yani asubuhi, mchana ni jioni, ni babangu, ni kanisa. Sana sana ni jirani yangu ambaye ni dada pale mnayemuona, yani yeye ndio yuko ni sehemu ya maisha yangu ya kunifariji nikiwa ICU. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijui nini, hapana. Yani ninachokihitaji sana sana ni matibabu. Ni kama hivi makazi changamoto, asilimia kubwa makazi changamoto, matibabu. Na mimi naweza nikaomba msaada mtu akanipa shilingi 10,000. Siwezi kusema ni ndogo, bali nitaomba mpaka lini? Kutokana na changamoto ya mtoto wangu, sio kwamba kuisha kesho. Ni changamoto endelevu. Ili niweze kumtunza katika ambayo anatakiwa kama watoto wengine, apate mahitaji kwa sehemu yake. Ningepatiwa hata sehemu ya kufanya mimi chochote kitu, kama kufanya biashara. Maana naweza nikasaidiwa pesa, lakini pesa ndio, lakini pia kuna sehemu kama ofisi, kama banda, na mimi niwe najibanza hapo kwa ajili ya kujipatia chochote kitu na mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nichague eti nisaidiwe hiki nisaidiwe hiki, hapana, ila naongelea kwa kile kitu ambacho naweza nakiwaza kutoka kwenye roho yangu, kwa sababu nitasaidiwa pesa 20,000 zitaisha, nitasaidiwa 50,000 zitaisha, lakini kama nikisaidiwa kitega uchumi cha kusema kwamba kaa hapa fanya biashara, mimi ni mtu wa kujituma sana, hata vibarua nafanya sana, na ndio maana sijawahi kufukuza kodi hata siku moja, bali baba mama nyumba ananivumilia, lakini itafika kipindi naye ni mtu atasema sehemu yangu ya kunipatia chochote kitu, lazima naye awe mkali, kwa sababu naye ni binadamu. Kwa hiyo nikipata sehemu ya kujitenga na mimi nikae na mtoto wangu, nifanye kitu kwa ajili ya mtoto wangu, nitafanya.
Kwa sasa Bi Mariam yupo chini ya uangalizi wa kanisa la Pentekoste Kijitonyama, kama anavyoelezea mchungaji Hezron Seremon Baraka.
Nilimpokea kama miaka miwili iliyopita, ndio alikuja siku moja, amefika hapa na mtoto wake Glory. Kidogo tulishtuka sababu tujaweza, tumekuwa tunapokea waumini, unakuta wanakuja watoto wako vizuri, lakini alipokuja yuko mgongoni, nikamwangalia moja kwa moja nikasema huyu mtoto ninavyomuona Ni kama ni umri wake na jinsi alivyobeba na mama yake, nikajua ana shida. Kwa hiyo ni muumini wangu kama miaka miwili sasa. Kwa hiyo tunaendelea naye, tunamsaidia. Kwa anapokuwa shida, changamoto za maisha, nafika pale namwangalia. Kama pale kodi ya kwanza iliisha, alipokuwa pale mlipomkuta pale, kuna chumba kilikuwa pale chini yake, ndiko alitoka kama mia pale. Kwa tunawasiliana, tunachoweza tunasupport kwenye kodi, kwenye maisha. Lakini Mariam ni mtu mmoja ambaye anajituma sana. Yule mama anaweza akafanya vibarua. Kuna kipindi alitamani afanye kazi ya saruni hizo. Fani yake ni anajua kusuka vizuri sana, hata lesa anaweza. Ila sasa shida, changamoto, yule mtoto jinsi ya kumwacha. Aliwahi kusimama pale akafanya kazi kwa muda, lakini changamoto yule mtoto anamwachia nani? Na baadaye yule mtaji kawa ni mdogo, kwa akawa amefunga. Kwa kifupi tuko naye, tunachokipata Mungu anatusaidia. Waumini wamegusa chochote wanamsaidia. Na mimi mara kwa mara tunaendelea. Lakini changamoto kubwa ambayo tumeipata alipokuwa ameugua, kwa kweli ndipo nimeona huduma yangu ya kichungaji sasa natakiwa ni kweli nifanye kazi. Manake karibu mwezi ilikuwa karibu kila siku baada ya siku moja siku mbili lazima niende Lugalo, niende Muhimbili kumjulia hali. Lakini tunamshukuru mpaka mtoto kumuona pale ni neema ya Mungu. Mtoto yule kama haumwi, utamwona mama yake tu anaona tu ni kawaida. Na anampenda yule mtoto, anaweza akaamua. Tulikuwa na sikukuu ya watoto hapa mwaka jana, alimnunulia sare, alisema lazima wanangu avae sare, hivyo hivyo tu hawezi kutembea, kavaa sare kama wenzake. Yaani anajisikia kabisa ana raha sana tu yule mtoto. Lakini hali nayo ambayo nimeshuhudia katika maisha yangu, yule mtoto anapokuwa anaumwa, naona Mariam kama akili yake inakuwa haijakaa vizuri sana. Anafika kwenye majonzi makubwa, kwenye huzuni kubwa sana. Sasa nimeshuhudia hata alipokwenda Lugalo, kweli ilikuwa manusura kuchanganyikiwa. Na kitu cha kwanza mimi ninamwona Mariam Mapunda ni mama ambaye wa pekee sana. Kwa miaka nilivyoiona, kwa kweli anampenda sana mtoto pamoja na jinsi alivyo navyo. Kwa mimi kama mchungaji nasisitiza kwamba waendelee kuwapenda watoto, kwa sababu Mungu mwenyewe alimpa yule mtoto. Kwa hiyo ukiwa na mtoto wa namna ile, hebu umpende kama mwanao, kama wengine wanavyofanya, kwa sababu Mungu inawezekana. Mimi naamini Mungu anaweza akatenda muujiza yule mtoto Glory akaweze kutembea kabisa. Kwa mimi nawaambia waendelee tu waridhike na hali, kwa sababu huwa tunaamini kwamba kwa Mungu hakuna bahati mbaya.
Mbeleko ndani ya kwetu.
La ule wasaa wa Ngendembwe ni huu hapa, na tunapozungumzia Ngendembwe ni visa, mikasa, udambudambwe na ule uzande uzande wa mtaani. Kunani leo kwenye Ngendembwe mimi sijui, lakini acha Salum Maganga atupeleke tuweze kushuhudia zile visa ambavyo vipo huko kwa siku ya leo.
Ngendembwe za kwetu.
Nikwambie kwamba ule wasaa wa Ngendembwe ni huu hapa, visa, mikasa, udambudambwe na uzande uzande. Leo nataka nijue visa vya huko. Kunani huko?
Huku kunani dadangu? Huku ni mafuriko tu.
Mafuriko kiaje?
Yaani mvua kidogo maji kibao.
Lakini kila siku mnaambiwa muhame huku.
Tuame huku, hatuna pa kwenda.
Kwa hiyo dalala alikuingiza chaka au?
Hapana, mimi huku nyumbani kabisa nikozaliwa.
Sasa umeroana hivi chapa chapa, ulikuwa unatoka wapi Hamisi?
Yaani nimeloana hivi kwa sababu nilikuwa natoa maji ndani dadangu. Maji ndani kibao yani nakolala. Maji kibao nakolala dadangu.
Ukiacha mvua ambayo imenyesha kwa siku ya leo, ni visa gani ambavyo vinapatikana huko mitaani kwenu?
Kuhusu mvua
Visa tofauti tofauti ambavyo vinapatikana huku ni vipi?
hamna huku zaidi ya maji. Huku hamna.
Ndumba ndumba za hapa na pale.
Hakuna.
Kavunjia nani nazi?
Hakuna.
Chuma ulete kwa wingi.
Hakuna.
Yale masuala ya vigoma je?
Hakuna dadangu.
Unanitania, unanidanganya.
Yaani dadangu huku mafuriko.
Hamisi akikuamini eti huko hamna masuala ya vigoma kila kukicha kweli. Liwalo na liwe, mimi napita jamani. Mimi napita. Mimi napita. Nataka nijue eti kweli huku kwenu masuala ya vigoma vigoma.
Vigoma huku hakuna sisi.
Kwa nini hamna? Kati ya hayo mambo kila mitaa mimi naozunguka na yakuta.
Hamna, sisi hatuna mishemishe hiyo.
Nani hapa mwenyekiti wa vikoba?
Hamna mwenyekiti wa vikoba hapa.
Lakini kama kawaida tunacheza.
Kucheza tunacheza lakini wa kawaida sio vikoba.
Hivi kwa mfano mjumbe kaondoka na hela kutokana na sakata la kufungua hizi laini, mnafanyaje?
Hatujui hata jinsi ya kumfanya maana.
Alafu anakuja kuambia jamani laini ndo simu imefungiwa. Mnafanyaje?
Tutaandamana.
Kwa mfano yani unafanyaje?
Tunaandamana tu.
Sasa hata mkishaandamana mnapata faida gani?
Hakuna.
Hebu niambie, mvua hii ambayo imenyesha kwa siku ya leo imewaathiri vipi huko?
Tumeathirika si kama hivyo, maji ikizidi na maji yanaingia ndani, wenye hela zao wamejenga, wameziba miundombinu.
Miundombinu ni mibovu sana.
Miundombinu ya huku ni mibovu sana yani.
Lakini mna tabia mbaya, mna tabia mbaya nimeona. Oh.
Ukuta umebomoka, maji yanajaa ndani kwao.
Tatizo la maji yetu tulikuwa sisi hapa mtaa wetu hauna maji, hauna vidimbwi. Lakini sasa kutokana na wenzetu wameuza huku nyuma, wameuzia wenye pesa zao. Kwa uzao wenye pesa zao zile njia za maji zote zile wameziziba. Kwa hiyo ina maana maji hayana pa kupita, anatoboa njia yoyote ndio anakuta anapita mtaani kwetu.
Alafu mna tabia mbaya, mvua kama hizi zikinyesha mnazibua vyoo kwa nini?
Ndio huko nyuma sasa ndo kazi iliyokuwepo, na ndio maana sisi tunaathirika na maji.
Tunaona hizi chemba. Huko nyuma ndio wenye tabia ya kunani ya kufungua
Vyoo vya shimo sisi.
Hamna vyoo vya shimo.
Sisi hapa mtaa wote hamna vyoo vya shimo, vyote chemba tunatumia.
Hizi ni gendembwe za huku kwetu na ndivyo ambavyo tunazikamilisha kwa siku ya leo.
Kungwi.
Lakini kwa siku ya leo Kungwi nipo tayari kuweza kukujuza ambayo kwamba ukiyasikiliza kwa namna moja ama nyingine inawezekana akakufurahisha, inawezekana akakuchukiza. Is up to wewe. Huo msiba wa kichina utaulia mwenyewe.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Linapokuja swala zima la mapenzi, ndugu yangu, tunaambua kwamba mapenzi ni majani, huota popote. Yanaweza yakaota kwenye mwamba, yanaweza yakaota kwenye udongo, popote itakapoota sio kesi. Lakini mapenzi haya yanapozidi, mwisho wa siku unaambiwa ehe, lakini yakizidi sana yanakuwa kinehe. Raha ya mapenzi, acha moyo upende. Mapenzi ya dhati yanatoka ndani ya uvungu wa moyo. Penzi halipatikani kwa mganga, ndugu yangu. Penzi la dhati linakuja lenyewe natural. Upo? Kwa siku ya leo nataka nizungumze na kina dada ambao hawajiamini kwenye suala zima la mahusiano. Ninaposema hivi namaanisha nini? Kuna baadhi ya wanawake wao kwao kujiamini kwenye sekta ya mapenzi inakuwa ni shughuli. Wanategemea ndumba. Utamkuta mtoto wa kike kutwa kucha anasema na moto, wewe wewe, kitu gani? Mtoto wa kike kujiamini bwana. Unaachaje kukurupuka ndugu yangu kama unaenda kufyatua matofali? Inahusu? Hatari! Haihusu ndee wala sikio. Tulia na kuweka utangani na kufundia mtama mwa fulani. Nikizikosa kunde mtama utahusika tu kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya wanawake kutwa kucha wao wenyewe wapo kwa waganga. Kitu gani? Wanatafuta mapenzi. Penzi halirogwi ndugu yangu. Mwanaume anarogwa. Mwanaume mambo yako tu kimnakshi nakshi nini na nini, ukichanganya na alivyokufunza bibi, mambo yanakuwa yanakwenda namna hadha.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Unamkuta mtoto wa kike ana hiari asile asilale, asivae ndani ya nyumba kisipikike. Akipata 300 kaenda kwa babu, akipata 400 kaenda kwa babu. Unaenda kutafuta dawa. Tangu lini penzi likarogwa? Sawa, Mungu kakujalia, umefanikisha unalolitaka, umemdhibiti mtoto wa watu, umemuinamisha kichwa, hasikii wala haoni, hasikii la mwadhini wala mchota maji msikitini. Kitu gani unaibeba hatima ungali bado uko duniani? Mtoto wa kiume huyu hasikii la mama, mtoto wa kiume huyu hasikii la jirani, mtoto wa kiume huyu hasikii la kuambiwa chochote kile. Umemuinamisha, umemgeuza ndewe, yani umemgeuza ng'ombe, umemtunga shemere. Kitu gani haswa? Kuna baadhi ya nyinyi wanaume ambao mnafanyiwa hayo ya kufanyiwa, sijui mnakuwa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinawapa nyinyi tafrani kiasi ya kwamba huku unataka, huku unataka, mwisho wa siku yule kaenda kukusagia mgaragara paka, yule kule kaenda kutafuta mwinga jini, utafuta kiwa kichawe. Unatembea barabarani tunajiuliza, kwani mwenzetu vipi? Bwana Juma kwani imekuwaje? Anakuchekea chekea kama mzungu alopotea. Inahusu? Acha nicheke nkonde na mume, sina gubu la mume mie, tuma mwenye utamu wangu.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Naambua kwamba duniani hujafa hujaumbika. Ubaya unaomfanyia mwenzio leo tambua kwamba hautakufa kama haujakufika. Mabaya unayomfanyia mtoto wa mwanamke mwenzio, nawe ni mama. Kesho na kesho kutwa nawe unazaa, unaiweka wapi sura yako? Unataka ummiliki mwanamume kiasi ya kwamba asisikie la mama, asisikie la dada, asisikie la kaka, akusikilize wewe umekuwa nani kidogoshi. Unawaza kitu gani kwenda kwa babu kumroga mtoto wa mwanamke mwenzio? Mwanamke peke yake ni mganga tosha. Viungo vyako vya mwili ni uganga tosha. Unakimbilia kwenye ndumba mwanamke we mchafu, kuanzia sebuleni mpaka jikoni. Mwanamke wewe mchafu wa nafsi, mwanamke wewe mchafu wa mavazi, mwanamke wewe mchafu wa kila kitu, lakini unategemea uchawi kuweza kumdhibiti mtoto wa mwanamke mwenzio kitu gani? Mwanaume kaja achalo utafikiri labda ameweza kukatia kashata inahusu. Akilala usiku unampumulia masikioni. Nacheka kama zuri, acha ninenepe nkonde, sina gubu la mume. Mtoto wa kiume kalala usiku anasikia anapulizwa, anajiuliza, kwani humu ndani mna panya? Mna kitu gani? Kaa chini, jiulize, kwani ninakosea wapi? Nahitaji nimuweke kwenye kiganja asitoke, kiasi kwamba bebi nataka milioni 2 akupe 3. Akitoka kazini mwanaume unambembeleza, darling, sweetie, honey, karibu mume wangu, bebi hivi utakula kwanza ama utakoga? Ndio maneno matamu ya kumwambia mumeo. Usitegemee ndumba kiasi kwamba eti uweze kumiliki, penzi halirogwi. Mwanaume ana sekta nyingi sana kuweza kumkamata, kuanzia chakula anachokila, upo, kuanzia mavazi anayoyavaa, tabasamu analotabasamu. Unadhani mtoto wa kiume anapotoka kaenda kasifiwa nje, umependeza, sifa zinakwenda kwake, sifa zinakuja kwako dada, usokuwa na haya, maana huna haya wala hujui vibaya, umekakaa kiwembe. Asante bwana kuwa nami. Shukrani zangu za pekee nizipeleke tu Collection Dubai kwa kuweza kuniandalia mavazi mazuri kabisa maeneo ya Kinondoni. Mimi naitwa Tuma mwenye utamu wangu. Tunakutana muda mwingine, lakini fahamu ya kwamba hii ni Wasafi TV.
Haya ni mafunzo ya kungwi.
Asante sana zaidi ya sana. Siku zote ada ya mja hunena, ila muungwana ni vitendo. Vitendo vyangu umekwisha viona na natumaini kwamba umeweza kuenjoy, umeweza kufurahi kutokana na kasha ambalo nililileta mezani kwako, lenye rangi tofauti, lakini lilikuwa limesheheni vitu vingi. Lengo, nia ama dhumuni ni katika kuhakikisha kwamba nakupa elimu, nakupa burudani. Ndivyo ambavyo tunaikamilisha kwetu ya Wasafi TV kwa siku ya leo.
Kwetu.